E bana, kumbe bado kesi ya Wema Sepetu na Aristote inaendelea. Naizungumzia ile ishu ambayo Wema Sepetu alishindwa kabisa kuivumilia na akaamua kwenda live, lakini pia kuposti kupitia Instagram page yake kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amekasirishwa na kuumizwa na maneno kama hayo, na akakiri kabisa kwamba okay, it has been a 2 years, sawa sina gari, lakini nilishawahi kuja kwako kuomba msaada wowote, na akahitaji kabisa kupumzishwa kwa sababu imeshafikia stage sasa inaonekana ni shida. Na baadhi ya watu walimpa pole, huku wengine wakisema kwamba ifike mahali basi sheria ifate mkondo wake, of course, kwa sababu mambo kama haya yanazidi kuendelea alafu hakuna action yoyote inayochukuliwa. Lakini juzi kati nikakusogezea habari nikakwambia kwamba kwa kesi kama hizi ambazo amefanyiwa Wema Sepetu za kudhalilishwa kimitandao, faini ni milioni 5, lakini pia kuna kifungo cha jela kisichopungua miaka 3 ama mingapi ile 5, kitu kama hiko walisema, au unaweza ukapata vyote, sheria hiyo ipo. Sasa watu wakaanza kusema ina maana jela milioni 5, lakini pia kifungo kisichopungua miaka 3, of course, kumradhi ni miaka 3 au vyote unaweza ukavitumikia kwa wakati mmoja. Unaweza ukatoa faini na unaweza pia ukatumikia jela miaka 3, na hii inahisi inategemeana na aina gani ya kosa ambalo umelifanya. Kwa na mjadala mzito sana. Okay, sheria ipo. Je, hizo pesa ambazo zitatolewa, kwa mfano hivi Aristote amemfanya amemnyanyasa kwa njia ya kimtandao Wema Sepetu labda. Je, hiyo milioni 5 atakayoitoa kama faini inaenda kwa serikali ama inaenda kwa Wema Sepetu? Yeah. Wataalamu wa mambo wakasema hiyo inaenda kwa serikali, ina maana mhusika hapo ama muhangwa ama mtu ambaye amefanyiwa kwa kitendo yeye apate. Watu wengine wakawa wanasema basi bora ta wangetoa gawio kwamba hadi huyu mwathirika naye angefanya nini, angepatiwa. Anyway, sitaki kuzungumza sana kuhusiana na hiko. Sasa basi bila shaka ile sheria imeanza kufanya kazi, kwa sababu watu walikuwa wanasema basi hiyo sheria kama ipo tuone kama inafanya kazi, ianze kwa Aristote. Kwa taarifa za chini chini tunaambiwa kwamba Wema Sepetu na Aristote siku ya jana walionekana maeneo ya polisi, Central Police. Jamani, je, walikuwa wanafanya nini wawili hawa wakati kila mmoja anajua kabisa jambo ambalo lilikuwa linaendelea kwenye mitandao? Aristote alikiri, of course, aliomba msamaha, lakini tukamwona Wema Sepetu tangu siku ile hakuweza kuposti kitu kingine chochote, na zaidi hata zile posti ambazo aliziweka kumhusu Aristote amezifuta. Ukienda sasa hivi unaweza kukutana na ile posti yake mara mwisho kabisa alimuishi mheshimiwa Rais Samia, ilikuwa ni siku ya birthday yake, siku ile Januari ngapi ile, ndo mara ya mwisho yani ndo ameibakiza ile na kushuka chini huko. Hizi za huku alizomsema Aristote na mambo mengine kama hayo zote amezifuta na hajaposti kitu chochote kile. Yani hata kusema kwamba okay Aristote nimekuelewa, msamaha wako nimeupokea, hajasema. Na Aristote naye akaanza kusafisha Instagram yake akafuta kila kitu, lakini siku ya jana Aristote aliweza kuposti picha yake mpya, then akaandika acha nikojoe nikalale zangu, alafu akaondoka zake. Yaani hivyo. Lakini si kwamba ni mara ya kwanza tangu yatokee yale ameweza kuposti mara kwa mara, lakini acha nikojoe nikalale zangu, alafu ni siku ambayo inasemekana walionwa polisi, Central Police, kwa taarifa za chini chini ambazo inawezekana zisiwe na uhakika. Unajua bana, kwenye mitandao mambo mengi sana yanatokea. Kwa hiyo inaelezwa hivi kwamba Aristote na Wema Sepetu wameenda polisi. Je, yale maneno ya DC wa kule Temeke Jokate Mwegelo, serikali ama mahakama polisi imeanza kuzifanyia kazi kwamba sheria basi ifanye kazi, haya mambo yasiendelee, kwa sababu huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Eti unyanyasaji wa kijinsia. Yes, of course. Ni unyanyasaji wa kimitandao na ni kama unyanyasaji tu wengine, yani mwingine, kwa maana kwamba unavyomwambia hivyo mtu kupitia mitandao, aidha ni kweli ama si kweli, lakini ulitumwa kufanya kitu hiko. Mtu sometimes anaweza kafikiria vibaya ikamuathiri kisaikolojia na akafanya maamuzi magumu, pengine hata ya ku commit suicide, yani akajiua kabisa ama akafanya nini. Mengi sana huwa yanatokea. Mtu ambaye amejinyonga ama mtu ambaye amejiua mwenyewe kwa namna nyingine, kwa namna moja ama nyingine, ukijaribu kufuatilia sababu, Unaweza ukakutana nazo hizi hizi, unasema sasa sababu gani jamani, sasa kisa gani za kilichomfanya ajinyonge? Lakini inakuja kuathiri automatically kisaikolojia, na not only kisaikolojia, inakuja kuathiri kabisa kabisa, unajiona kabisa mimi sina thamani hivyo na kujikataa kabisa. Wema Sepetu alifunguka akauzungumza ukweli wake kwamba imemuumiza, na ni kweli kila mmoja alikuwa upande wa Wema Sepetu, huku wengi sana wakiwa wanamponda. Sasa kuna hii taarifa hapa kutoka kwa Jay Madako, anakuambia Wema Sepetu na Aristote walionekana mitaa ya Central Police mchana wa jana. Nazungumzia sasa, walionekana hawa watu. Je, walienda kwa kufanya nini? Mahakama iliwaita ama Wema Sepetu wamepeleka kesi polisi? Ngoja nikuende kwenye upande wa comments ili uweze kujua watu wamezungumza kitu gani. Huyu hapa anasema mbona yanakuwa makubwa, au ndo kweli hana gari anataka mkomoe Aristote ili apate hela ya gari? Huyu anasema kwani bado hayajaisha? Nauliza tu. Wengi walifikiria kwamba yameshaisha, ndio maana huyu anasema jamani, kumbe amekuwa makubwa, mbona amekuwa makubwa? Huyu anasema mbona hayajaisha. Huyu anasema lakini Aristote alisema ukweli jamani, wabongo hawapendi kuambia ukweli, but Aristote is right. Mtu kama hana hana, mtu ajaribu kunichamba ashangae, nitamrukia kama Bruce Lee. Huyu anasema mtu hauna gari, ukiambiwa ukweli unaenda kushtaki. Huyu anasema bora iwe hivyo, kwa kuwa hii nchi uhuru umezidi sana, watu wanajichetua sana, nchi inataka kujulikana na watu wa hovyo, ndio maana tulifiwa na rais madarakani. Sema Reji Wema, komesha kabisa, sikuzoea. Mwingine akaja hapa akasema wakifanyaje sasa, au ndo Wema anaenda kuchukua hizo milioni 5 zake? Anauliza kutokana na ile sheria. Huyo hapa anasema kosa la Aristote ni nini kwani kisheria? Anauliza, yani kosa lake ni nini? Huyo anasema jamani, ila mademu wembamba hawajui kabisa kusamehe. Sijui kwani bora hata ingekuwa demu bonge bonge angekuwa ameisha tayari. Huyo anasema kama huna pesa huna tu, na kama umefulia umefulia tu, hakuna namna. Mbona sisi huku kitaa tumezoea kuzomewa. Wema kubali tu kuwa sasa hivi umebakiza mifupa tu, huna kitu, apeche ya lolo. Haya haya yanaendelea. Huyu hapa anasema cyberbullying is a crime. Many people have committed suicide to that. When that happened, that's when you realize how serious is it. Stop, ameandika spot it, stop it before ifikapo hapo. Ehe, before ifike hapo. Kwa anamaanisha kwamba hayo manyanyaso kupitia mitandaoni ni kosa of course, kwa sababu watu wengi sana wanajiua kutokana na hayo, na linapotokea ndio utaelewa kwamba how serious is this, yani kwamba linapokutokea wewe ndio utajua. Of course hiyo ipo hivyo. Huyu hapa anasema Diamond angekuwa wa kushtaki angeshtaki wengi sana, na kama hela angepata sana, ila umaskini ndio shida kwa wadada wanaotegemea wanaume. Saizi anadai pesa, kipindi kile Rayvanny kamuweka kwenye nyimbo akataka pesa ndefu. Sasa sio mama huo. Anyway, huyu anasema yakomeshwe, yamezidi, liwe funzo, kama ni kiki yamezidi sana. Huyu anasema huyu naye akili hana. Sasa anamshtaki Aristote kisa nini? Au kweli hana gari? Kwa watu wamemchukulia Wema Sepetu kitendo cha yeye kwenda kushtaki ni kwamba ni kweli hana kitu, na ndio maana ameenda. Laiti kama kingekuwepo sangefanya, angeona tu kama huu ni upuuzi, anafanya kile, anasema kitu ambacho hakijui. Kwa watu wameitafsiri kama Aristote amepita mule mule, na Wema limemuuma kwa sababu ukweli umewekwa wazi. Ndio hizi comment zinavyosema hapa. Huyu alicomment akasema kwamba yote haya Mungu anataka kumsomesha aache dharau na aache kudhalilisha wanawake. Yeye aliambiwa mke wake mbaya tu na Mwijaku alisema mpaka leo. Huyu anasema awe na gari asiwe na gari, yani huyu Aristote hayamuhusu. Mbona wengine tuishi bila gari na maisha yanaendelea, ila Wema kafanya vizuri kumpeleka sehemu husika ili aache kutangaza maisha ya wanawake mitandaoni. Huyu anasema kama hela ya gari hana, ya kuendesha kesi atakuwa nayo. Ukweli Wema enzi ziko ulienjoy. Huyu anasema kome tena mlipe madam pesa ili siku nyingine ajue Wema ni star na ana watu nyuma yake wanaomsimamia na si kumtukana hovyo. Comment ni nyingi hapa. Huyu anasema Aristote alivyokuwa amepauka sasa, hata amini kama huyu aliyempigia debe huko Insta. Kwa hiyo huyu anasema amesahau na yeye alitukana taifa kwa kuita Wasiokuwa na usafiri gari tunaendaje kama mifugo? Je, hiyo kauli ni sahihi kumuita mwanadamu mwenzio mfugo? Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo jamani. Wema Sepetu ameonekana kwa taarifa za chini chini. Inaelezeka kwamba Wema Sepetu na Aristote wameonekana Central. Je, wameitwa kwa ajili ya hii kesi ama Wema Sepetu ndo alimpeleka kufungua mashtaka? Kwa sababu sheria ya makosa ya mtandao mwaka 2015 inaeleza kuwa ni kosa kwa mtu yoyote kufanikisha utumwaji au kutuma maudhui yoyote kidigitali yenye kumdhalilisha, kuumiza hisia mtu mwingine. Adhabu yake ni faini isiyopungua milioni 5 au kifungo kisichopungua miaka 3 au jela, vyote. Hivi ndivyo sheria ya makosa ya mtandao inavyoeleza. Kwa hiyo, je, hiyo sheria ndio imemtaka Aristote aweze kwenda huko mahakamani pamoja na huyo Wema Sepetu ama imekuwaje? Drop comment yako hapa uniambie, lakini kuna wengine hapa unasikia wanakuambia kwamba Wema Sepetu ana kazi. Sasa kwa kosa gani? Hapo mpaka la kumpeleka, kama kosa lake ni nini yeye Aristote? Lakini sheria inatuambia hapo. Kwa hiyo bila shaka kama ilikuwa kimya, basi kupitia kwa Aristote, kama kweli atatumikia hiyo adhabu ya kutoa faini ama atalipishwa hiyo faini ama hiyo miaka 3 na vitu vingine kama hivyo, basi litakuwa funzo kwa watu wengine, kwa sababu hivi vitendo vipo jamani, watu wengi wanafanyiwa hivi, yani wengi sana. Sasa je, hii sheria ingekuwa inafanya kazi, je vitendo vingeendelea? Ehe, uta drop comment yako hapo kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.